Tuliahidi kwamba katika hadhihi laila leo biidhnillah tutazungumzia kwa mukhtasar nasaha kuhusiana na suala la sala. Nadhani sote tunafahamu ukubwa wa ibada ya as-salah. Allah subhanahu wa ta'ala ameiadhimisha swala kwa kiwango kikubwa sana, na as-sala ni ahamu wa a'zamu ibada, ni swala muhimu na iliyokubwa zaidi baada shahadatain, baada ya shahada mbili ibada inayofuatia ni swala. Wa annaha amud al-islam, ndio uti wa mgongo wa Uislamu, na ni wajibu na ni faradhi kwa kila mwenye kukalifiwa na sheria, mwanamme au mwanamke alibaligh, mwenye akili timamu, ni wajibu juu yake kuhifadhi na kuichunga swala, kuzisimamisha swala tano na kutekeleza kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah jalla wa ala, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, zihifadhini swala, hafidhu ala salawat, zichungeni, zihifadhini swala na swala ya kati na kati, yani salatul asri, na simameni kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu, hali ya kuwa kimya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqimu salata, nasimamisheni swala, wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, nasimamisheni swala na toeni zaka na mrukui pamoja na wenye kurukuu, yani mswali pamoja nao. Na Uislamu umejalia kwamba kiunganishi kikubwa baina ya Waislamu ni sala. Itakapokosekana sala, kama hakuna kuswali, basi na udugu wa Kiislamu nao unakufa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba, fa in tabu, akizungumzia washirikina, fa in tabu, wakitubia, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, basi watakuwa ni ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo aya hii ikafahamisha juu ya kwamba asiye swali laisa bi akhin fi din, huyo si ndugu katika dini. Na aya zilizokuja kuelezea maana kama hii ni nyingi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama alivyotaja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika al-Musnad, ameeleza al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, mkataba na ahadi iliyoko baina yetu sisi na baina yao ni kuswali. Faman tarakaha faqad kafar, basi yoyote atakayeacha kwa kuswali atakuwa amekufuru. Hiyo ndio ahadi iliyoko baina yetu na baina yao. Hadithi amepokea Imam Ahmad, kadhalika Ahlus Sunan kwa isnadi iliyo sahih kutoka kwa Buraida ibn al-Husayb radhiyallahu anhu, lakini imekuja katika Sahihi Muslim kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, baina ar-rajuli, tofauti iliyoko baina ya mtu awe mwanamume au mwanamke, wa baina shirki wal kufr, na baina ya shirki na ukafiri, tarku salah, ni kuacha kuswali. Tutaka kujua tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mtu mushrik kafir na mtu Muislamu, tofauti iliyoko ni as-salah. Tarku as-salah ni kuacha kuswali. Kwa hiyo taabiri birrajul, aliposema ar-rajul anakusudiwa na mwanamke kadhalika, kwa sababu yale yaliyothibiti kwa mwanamume yanathibiti kwa mwanamke, na yale yaliyothibiti kwa mwanamke yanathibiti kwa mwanamume, ile itakapokuja dalili ya kwamba kuna tofauti. Ahadithi zote pamoja na aya tutangulia kuzitaja zinafahamisha juu ya kwamba asiyeswali anakuwa kafir, aliyadhu billah, anakuwa ni murtad. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiulizwa kuhusiana na maumara, watawala waovu ambao hawasimamii dini, je, tuwatoe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, Illa an tarau kufran bawaha, hapana isipokuwa mkiona ukafiri ulio wazi. Indakum min Allahi fihi burhanun, mna nyinyi kwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ndani yake hujja ya wazi. Katika lafdhi lingine akasema la ma aqamu fikum as-salah, hapana muda wa kuwa wamesimamisha kwenu nyinyi sala, waacheni. Kwa hiyo imefahamisha ya kwamba yule ambaye hatasimamisha swala anakuwa ni kafir. Katika kauli iliyo sahihi zaidi miongoni mwa kauli za wanawachuoni, kauli iliyo na nguvu zaidi ni kwamba asiyeswali ni kafir, iwe hakuswali kwa sababu anapinga kwamba sio wajibu, au amepinga kuswali au ameacha kuswali pamoja na kujua kwamba ni faradhi na ni wajibu juu yake na swala ni muhimu, lakini haswali, hataki kuswali, na hali ya kuwa ajua kwamba ni faradhi juu yake, ni wajibu, hajapinga uwajibu huo. Katika iliyokuwa asah min qawli ahli alilmi annahu kafirun murtad, kwamba huyo ni kafir murtad, ametoka katika Uislamu, si Muislamu, amekufuru kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah. Kwa maneno haya amekuwa kafir, kwa sababu kwanza neno al-kufr ni muhalla bi al, limeingiwa na al, limepambwa pale na al ya taarifu ambayo inaonyesha kwamba ni al-kufru al-haqiqi. Kuna baadhi ya hadithi zimekuja kuishiria vitu fulani ni kufuru, lakini utaona kwamba yamekuja kwa nakira, ni kufrun duna kufr, lakini hii imekuja kwa al. Anasema baina ar-rajul wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah, au al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad kafar. Au ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kauli iliyokuwa sawa ambayo inahukumiliwa na adilla za kisheria, dalili za kisheria, kwamba kuacha swala ni kufrun akbar, ni kufuru kubwa, hata kama yule mwenye kuacha hapingi, na hata kama wengi katika wanawachuoni au baadhi ya wanawachuoni watasema kwamba hapana, hiyo ni kufuru duna kufuru, lakini haingii akilini kuwa mtu adai Uislamu alafu anakaa ayaman, masiku kadhaa, anakaa wiki, anakaa mwezi, anakaa mwaka, haswali, la yasjudu lillahi rabbil alamin, haswali. Ni jambo ambalo haliingii akilini kwamba bado anakuwa huyu ni Muislamu. Vipi anakuwa Muislamu wa huwa la yusalli? Vipi anaacha kuswali alafu anaendelea kuwa ni Muislamu? Inawezekana vipi? Masahaba wakiwemo kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu na wengineo, wote walikuwa wanaona kwamba asiyeswali ni kafir, mwenye kuacha kuswali si Muislamu. Tabi'iyun jalil Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli rahimahullahu ta'ala, huyu ni katika wanafunzi wa masahaba. Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli anasema rahimahullah, kana ashabu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarawna shay'an min al-af'ali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Anasema kana ashabu an-nabii sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-af'ali tarkuhu kufrun ghayra as-salah, walikuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam hawaoni kitu chochote katika vitendo au katika matendo kuacha kwake kuwa ni ukafiri isipokuwa ni sala. Yani unaweza ukaacha saum bado wanakuona wewe ni Muislamu asi, ukaacha yani ukawa hufungi Ramadhani wajilia tu unaona kwamba huyu ni Muislamu asi, au ukaacha kutoa zaka, au ukaacha kuhiji, ukaacha kadha wa kadha, bado wanakuzingatia wewe fasik. Ila sala, ila sala. Ukiacha swala wao wanaitakidi kwamba wewe ni kafir.
Kwa hiyo la yarawna shay'an, kana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-af'ali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawaoni kitu chochote katika matendo kuacha kwake kuwa ni ukafiri isipokuwa sala. Kwa hiyo ni hali ananukuu ijmaa ya masahaba namna wanavyomtazama mtu ambaye haswali. Sasa sisi tuna jamaa zetu katika mujitamaa wetu, wengine ni ndugu zetu wa karibu kabisa, kaka zetu, wajomba zetu, maami zetu, dada zetu na wengineo, bali wengine wanaishi na ahli zao, wake zao, au wanawake wanaishi na waume zao, lakini la yusallun, hawaswali. Dhahiri wanaonekana ni Waislamu, wanavaa kanzu na makofia, na wanawake wanavaa majilbabu, wanajifadhi, kuna baadhi ya mambo wako mbele mbele. Wengine wakafanya mambo yakaonekana ni mambo ya Kiislamu, wanapenda dini, yakitajwa mambo ya Kiislamu na wao jinasibu na saba zao kubwa kubwa kabisa, lakini la yusallun, hawaswali. Akijinasibu nasabu yake babu mpaka wa 10 mpaka wangapi, wote ni Waislamu. Amekulia pengine kwenye familia mashekhe, watu wa ilmu, au jamaa zake ilikuwa ni watu wapenda dini kweli kweli, anadhani kwamba hilo linamtosha. La yusalli, haswali. Yeye yuko tu ni Muislamu, yeye ni mwenyeji kwenye Uislamu kukushinda wewe unayeswali. Mwenyeji. Sisi Waislamu ni wa kwetu zamani, wewe si Muislamu juzi. Tukitafuta babu yako wa pili wa tatu alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu, au pengine alikuwa wathani akiabudu mizimu huko, lakini wao Waislamu tangu zamani. Katika Uislamu hakuna uwenyeji. Alladhi la yusalli fahuwa kafir, yule ambaye haswali atakuwa ni kafir. Sasa watu kama hawa kutaamali nao, ahlul ilmi wametupa muongozo. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 10 ukurasa wa 266 ametupa muongozo hapa kuhusiana na ndugu ambao hawaswali. Anasema rahimahullahu ta'ala, swali lilikuja, aliulizwa, akhil akbar la yusalli la yuaddi salata hal asiluhu am la, kaka yangu mkubwa hatekelezi swala, haswali, je, ni muunge udugu wake au hapana? Ilman bi annahu akhi min abi faqat, pamoja na kujua kwamba yeye ni kaka yangu kwa upande wa baba tu. Jawabu, alladhi yatruku as-salata mutaammidan kafirun kufran akbar fi asahi qawli al-ulama, yule ambaye ataacha kuswali, atakayeacha swala hali ya kukusudia, yeye ni kafir, tena kufuru kubwa yenye kumtoa katika Uislamu, katika iliyokuwa sahihi zaidi katika kauli mbili za wanawachuoni. Idha kana muqirran biwujubiha, atakapokuwa ni mwenye kukiri uwajibu wake. Fa in kana jahidan liwujubiha, akiwa ni mwenye kupinga uwajibu wake, fahuwa kafirun inda jamii ahli alilm, yeye ni kafir kwa wanawachuoni wote. Akataja baadhi ya ahadithi, na miongoni mwa hadithi hizo baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah. Kisha anasema wala kulli kila al-halain, kwa hali zozote mbili zitakazokuwa, awe amesema ameacha kuswali kwa uvivu tu, nitaswali niombee dua, bado ana nia kutoka, lakini haswali, au anaona kwamba sio wajibu, kwani lazima Waislamu wote tuswali, si nyinyi yatosha? Aona kwamba sio wajibu juu yake. Hali yote itakavyokuwa, fal wajibu ala ulati al-umuri min almuslimin, ni wajibu juu ya watawala wa Kiislamu an yastatibu tarika as-sala, kumtaka tauba tariku as-sala. Fa in tab, akitubia ataachiwa, yani akitubia akarudi kuswali ataachiwa. Wa illa kutil, na akigoma akiwa hataki kutubia atauawa, atauawa. Kama ikiwa Waislamu wana nguvu na daula na mtawala, basi wale wasioswali wote watatiwa pingu, watapelekwa huko ndani kwanza, alafu unaambiwa utaswali huswali, kwa muda uswali. Akitubu ataachiwa, sema mimi siwezi bwana, atakatwa kichwa chake.
Kwa adila nyingi zilizokuja. Sasa nasema walwajibu hajru tariki sala. Hii ni nukta muhimu sasa. Iliyokuwa wajibu ni kumkata, kumuhama mwenye kuacha swala, wa muqata'atuhu, na kumkata, kumuhama na kumkata, wa adamu ijabati da'watihi hatta yatuba ila Allah min dhalik, na kutomuitikia wito wake mpaka atubie kwa Allah. Sheikh anatoa fatwa, anasema ni wajibu kumuhama, kumfanyia haji. Kitoa salamu usiitikie, ndio maana ya haji. Assalamu alaykum, kama vile hujasikia, wala hutamwambia assalamu alaykum, ikiwa kwa uchache habari yako, kwa sababu ni kafir. Yeye ni tariku sala, kafir, hafai kupewa salamu ya Kiislamu. Akitoa salamu hataitikiwa na atafanywa muqataa na kutoitikia wito wake. Amewaalika nyumbani azuma, anambia hapana, hatuwezi kuja bwana, kuna walima, hatuwezi kuja, tuna harusi ya mtoto pia hatuwezi kuhudhuria. Wala hasilihi kuwa walii kamwe. Akiozesha yeye hakuna ndoa, ndoa haisihi, kwa sababu la yaslihu an yakuna waliya. Asema ma wujubi munasahatihi, pamoja na kupasa kumnasihi yeye, wa da'watihi ila alhaqi, na kumlingania kwenye haki, wa tahdhirihi min aluqubati almutarattiba ala tarki salah, na kumtahadharisha juu ya adhabu zenye kupatikana juu ya mwenye kuacha swala fi dunya wal akhirah, la'allahu yatubu fayatubu Allahu alayhi, huenda akatubia Allah akamkubalia toba juu yake. Lakini pia aliulizwa Sheikh rahimahullahu ta'ala kuhusiana mtu ana ndugu na jamaa ambao hawaswali, je, awakate? Aliulizwa swali hili akasema, yushra'u laka an tahjurahum, ni sheria imewekwa sheria kwako wewe kuwahama wao, watuqati'ahum maadamu lam yataqabbalu nasiha, na kuwakata wao muda wa kuwa hawakukubali nasiha. Wa hum ala hadhihi alhali allati dhakarta, na hali ya kuwa wao katika hali hii ambayo umeitaja, min tarkihim as-salah, hali ya kuacha kwao swala, wa bu'dihim anil khairi, na kuwa mbali kwao na khairi. Fayambaghi laka an tahjurahum, inatakikana kwako wewe kuwahama wao. Pengine mtu azakawa afunga Jumatatu na Alhamis, afunga ayyamul bidh tarehe 13, 14, 15, atoa sadaka, ajenga misikiti, lakini haswali yeye mwenyewe. Mkweli katika maneno, muaminifu, lakini haswali. Hayo yote anayoyafanya, yote hayo hayana maana yoyote, hapati thawabu hata moja maadamu haswali, kwa sababu tariku sala ni kafir. Naudhu billahi min dhalik. Kadhalika akaendelea akasema Sheikh, falhasil anna haulai yushra'u an yuhjaru, hawa kumewekwa sheria ya kuwahama, wa ala alaqal yakunu hajruhum sunnatan muakkada, na ala alaqal kwa uchache inakuwa kuwahama wao ni sunna muakkada iliyokokotezwa, iliyotiliwa mkazo, ni sunna iliyotiliwa mkazo, hatta yahdiyahumullahu wa yaruddahum ila as-sawab, mpaka waongoze wao Allah na warudishe katika usawa. Nasalullah lana wa lahum alhidayata wat-tawfiq, tunamuomba Allah tabaraka wa taala, tuomba sisi na wao tuombea uongofu na tawfiq. Na masala ya aqdu az-zawaj, masala muhimu tena nayo, ndoa. Inaweza kuwa mume anaswali, mke haswali, au mke anaswali, mume hataki kuswali. Nini hukumu ya ndoa ya watu hawa ambao swala zimepishana, mmoja anaswali na mwingine haswali? Katika juzuu ya 10 ukurasa wa 237 Sheikh alipoeleza jambo hili akasema, wala yajuzu lilmar'ati almuslimati ba'da dhalika, na wala haijuzu kwa mwanamke wa Kiislamu baada ya hapo, an tabqa ma'ahu, kubaki pamoja na mume huyo, hatta yarji ila Allah wa yatuba ilayhi, mpaka arudi kwa Allah na atubie kwake. وقد قال عبد الله بن شقيق العقيلي التابعي الجليل رحمه الله، التابعي الجليل رحمه الله، كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. Akataja maneno ya Shaqiq Abdullah bin Shaqiq al-Uqaili kwamba masahaba walikuwa hawaoni katika amali yoyote kuiacha kwamba hiyo ni ukafiri isipokuwa ni swala. Fadhakara annahum mujmi'un ala anna tarka as-salati kufrun, Akataja ya kwamba wao ni wenye kuwafikiana juu ya kwamba kuacha kuswali ni ukafiri. Na maneno kama haya pia anayo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Majmuu fatawa wa rasail ya Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye juzuu ya 12 ukurasa wa 46. Hapa anauliza, madha yafalu ar-rajulu idha amara ahlahu bis-salah, atafanya nini mtu atakapokuwa ameamrisha ahli zake kuswali, walakinnahum lam yastami'u ilayhi, lakini hawakumsikiliza. Hal yaskunu ma'ahum wa yukhalituhum, je atakaa pamoja nao na atachanganyikana nao? Au yakhruja min albayti, au atatoka kwenye nyumba? Faajaba fadilatuhu hafidhahu Allah biqawli idha kana haula'i al-ahlu la yusalluna abadan fa innahum kuffar, watakapokuwa hawa ahli hawa jamaa hawaswali kabisa, hao ni makafiri, murtaddun kharijun anil islam, ni wenye kurtadi waliotoka kwenye Uislamu. Wala yajuzu an yaskuna ma'ahum, na wala haijuzu kukaa pamoja nao. Nitakwenda tafuta mahali wende, kwani ukikufukuza utakwenda wapi? Sasa hawaswali, ondoka. Walakin yajibu alayhi an yad'uwahum, lakini itapasa juu yake kuwalingania wao, wayuliha wayukarrir, na kuwahimiza na kuwakariria, la'alla Allah an yahdiyahum, huenda Allah akawaongoza. Lianna tarika as-salati kafirun wal iyadhu billahi bidalili alkitabi was sunna, kwa sababu tariku sala ni kafir wal iyadhu billah, kwa dalili ya kitabu na sunna, wa aqwali sahaba wan nadhari sahih, na makauli na kauli za masahaba na mtazamo uliokuwa sahihi. Akataja aya katika Qur'ani, akataja ahadith ambazo baadhi yake tumezitaja, akataja aqwali za masahaba. Umar radhiallahu ta'ala anhu aliposema la hadha fil islami liman taraka as-sala, hana fungu katika Uislamu yule mwenye kuacha swala, mwenye kuacha swala hana fungu katika Uislamu. Akaeleza alieleza Sheikh rahimahullahu ta'ala kwamba hal yuqal anna rajulan fi qalbihi habat khardal min iman ya'rifu 'azamata as-salah wa inayata Allah biha thumma yuhafidhu ala tarkiha, je itaingia akilini kwamba mtu kuna katika moyo wake punje ndogo ya imani, anajua ukubwa wa swala na Allah alivyoipatiliza hiyo swala, kisha anadumu kuiacha? Yani ajua ule uzito. Maana swala si kama ibada nyingine. Swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupewa fauka sab'i samawati, juu ya mbingu ya saba huko. Allah tabarak wa taala akampeleka akamkabidhi sala. Kaif sasa mtu anajua kitu kama hiki na ukubwa wake na adhama yake, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha mawalii na wazazi na walezi kwamba muru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wa hum ala kam wa hum abna'u sab'i, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 7 analipi? Lakini wazazi wanaambiwa muamrisheni kuswali. Wadribuhum alaiha, na wapigeni wao kwa kuiacha hiyo sala. Wa hum abna'u ashar, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 10. Mtoto wa miaka 10 apigwe bakora kama ataacha kuswali. Vipi wewe mtu mzima una miaka 60, una miaka 50 au una miaka 70 wakimbilia kufa sasa, la tusalli, kaif hal yuqal hadha? Hili taingia akilini, alafu uachwe tu kwamba wewe ni Muislamu mstaarabu, nikana Muislamu msafi kabisa, mtu wa heshima. Heshima gani ambayo wewe unayo mbele ya Mola wako ikiwa anta la tusalli, la tuhafidh ala salawat, huna heshima yoyote. Heshima yako wewe ushaivunja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kuswali, na Uislamu wako wewe umeuvua mwenyewe kwa sababu ya kuacha kuswali. Kwa hiyo iliyokuwa haki kwako wewe ni kutolewa katika nyumba, kuhamwa, kutosikilizwa salamu, kutoitikiwa katika wito wako, na ndugu zako wakukate, ndio ilikuwa sawa sawa. Na kadhalika Sheikh rahimahullahu ta'ala katika aliyoyataja akasema, idha tabayyana anna tarika as-salati kafirun kufru ridda, itakapobainika ya kwamba mwenye kuacha swala ni kafir, ukafiri wa kuritadi, fa innahu yatarattabu ala kufrihi ahkamu almurtaddin, hakika zitapangika juu ya ukafiri wake hukumu za wenye kuritadi. Minha wa minha, na miongoni mwa hukumu hizo, awalan annahu la yasihu an yuzawwij, haitasihi yeye kuozesha. Ujitia mbele mbele na jikoti lako pale, utaka kuozesha, kuozesha binti yangu, haisihi ndoa hiyo.
Fa in aqada lahu wa huwa la yusalli fannikahu batil, akiifungisha ndoa hiyo na hali ya kuwa yeye haswali, ndoa ni batil. Wala tahillu lahu zawjatu bihi, na wala hatakuwa halali kwake yeye mke kwa ndoa hiyo. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema kuwaambia kuhusu wale wanawake muhajirat, fa in alimtumuhunna mu'minati, mkiwajua kwamba wao ni waumini wa kike, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, basi msiwarejeshe kwa makufari. La hunna hilun lahum, kwa sababu hawakuwa wao wanawake ni halali kwa watu hao wanaume, wala hum yahilluna lahum. Kwa hiyo haitasihi kuozesha. Thania, annahu idha taraka as-sala baada an aqada lahu, yani hapo atakapokuwa mume ni kafir sasa, yani mume ni tariku as-sala, mume ni tariku as-sala, hata kama yashhadu an la ilaha illa Allah, maadamu yeye anaacha kuswali, basi ndoa ikifungwa pale ni batil, ndoa ni batil. Kama ikiwa baba ndio anayeozesha la yusalli, ndoa ni batil. Kama ikiwa muoaji la yusalli, ndoa ni batil, haitasihi ndoa hiyo. Sasa ndoa ngapi mnaziharibu nyinyi, mnafanya watu wanakwenda kuzini huko kwa sababu nyinyi hamswali. Mume huswali au wali haswali, wala ndoa hiyo ilikuwa haistahiki kuletwa misikitini na kufungishwa. Kaozeshani huko huko kwenye maskani zenu huko za watu wasioswali, malizaneni huko huko. Kwa hiyo hili ni jambo la hatari na linafanyika katika mujtama. Kwa nini? Kwa sababu ile adhama ya sala as-sala watu wameiteremsha, wanaona kwamba aswali jambo la kawaida, yule aswali maasi, yule haswali yule. La, kuna mambo mengi yanaharibika kwa sababu ya kutoswali. Miongoni mwa hilo ni ndoa. Jambo jingine ni kwamba mtu huyu atakapoacha kuswali baada ya kuwa ashaoa, maana mume ameshaoa akaacha kuswali, fa inna nikahahu yanfasikh, ndoa yake inavunjika, wala tahillu lahu zawja, na wala hatakuwa halali kwake mke. Pengine alikuwa anaswali ili apate kupewa mke, ajua pale pana msimamo, kama mimi siswali siozeshwi, akaanza kuswali mathalan. Baada ya kupata mke kaacha kuswali, ndoa itakatika hapo hapo, itaharibika. Thalithan, anna hadha ar-rajul alladhi la yusalli idha dhabaha la tu'kalu dhabihatuhu. Jambo la tatu kwamba huyu mtu ambaye haswali akichinja hakitaliwa kichinjwa chake. Limadha? Liannaha haram, kwa sababu kichinjwa hicho kitakuwa ni haram. Lakini anaweza kuchinja Myahudi akachinja na Mnaswara, ikawa kichinjo chake ni cha halali, kwa sababu yeye ni katika ahlul kitabi, ameruhusiwa. Yeye la tariku sala murtad. Kadhalika katika mambo ambayo si halali kwake, la yahillu lahu dukhulu Makka, si halali kwake yeye kuingia Makka. Makka ni haram juu yake, kwa sababu la yusalli, wafanya nini Makka? Hairuhusiwi kwake yeye kuingia Makka. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, enyi ambao wameamini, hakika si vingine washirikina ni najis, wasiukurubie msikiti mtakatifu baada ya mwaka wao huu. Sasa baina arrajuli washirki walkufri tarku sala, baina ya kuwa mtu ni Muislamu na baina ya ushirikina na ukafiri ni kuacha kuswali. Kwa maana ukitoka katika Uislamu ukiacha kuswali, umetoka katika Uislamu umeingia kwenye ushirikina na ukafiri. Kwa fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Jambo la tano, lau mat, annahu law mata, lau kama akifa mtu huyu, au law mata ahadu aqaribihi fala haqqa lahu min almirathi minhu, fala haqqa lahu fi almirathi minhu, akifa mmoja katika ndugu zake hatakuwa na haki ya kumrithi. Mfano baba yake aswali na yeye haswali, hatarithi. Akifa mtoto wake kama anaswali yeye haswali, la yarithi. Hakuna kurithiana kwa sababu baina yao kuna kufuru. Jambo la sita, annahu idha mat, kwamba yeye sasa atakapokufa, la yughassal, hataoshwa, wala yukafan, wala hatatiwa kwenye sanda, watamtafutia kama ni jisuti kitu gani watamvisha, atakwenda kupelekwa mbele ya safari. La yukaffan, hata kafiniwa kama Waislamu wanavyokafiniwa. Wala yusalla alayhi, wala hataswaliwa. Wala yudfanu ma'a almuslimin, wala hatazikwa pamoja na Waislamu. Hii ndio sheria. Wakimpeleka pale watakuwa wamempeleka kimakosa, atapata madhambi kama wajua, na kama hawajui wao Yeye kweli basi itakuwa yeye amewekwa tu pale, ni dakhili, ameingizwa, amechomekwa tu, lakini kwa watu ambao sio wenzake, si mahala pake yeye. Idhan madha nasna'u bihi, akifa tufanye nini? Na ni jamaa yetu sasa, ni mtu kwetu, jamaa amezaliwa pamoja na sisi, ndugu yetu, mtu wa karibu, family, mtu muhimu katika familia pengine. Madha nasna'u bihi, Sheikh anasema nakhruju bihi ila as-sahara, tutampeleka huko kwenye majango huko katika mapori, tutakwenda porini. Wanahfiru lahu, na tutamchimbia shimo yeye, wanudfinuhu bithiyabihi, tutamzika yeye, tutamfukia na nguo zake. Li'annahu la hurmata lahu, kwa sababu yeye hana heshima yoyote. Wa ala hadha, na tundapo juu ya msimamo huu, fala yahillu li ahadin mat indahu mayit, si halali kwa yoyote ambaye amefiwa na mayiti wake, wa huwa ya'lamu annahu la yusalli, na hali ya kuwa yeye anajua kwamba haswali, ayuqaddimahu lilmuslimina yusalluna alayhi, kumleta kwa Waislamu wamswalie. Wewe ushajua kwamba jamaa yangu ni tayari kuswala, hataki kuswali, alafu waita Waislamu waje mswalie wa nini? Nini fanyeni maarifa tu na nguo zake alizokuwa nazo, kama ni kufana kanzu na kama na masuruali, pelekeni huko porini mkamfukie, kama ni shamba la babu la nani sijui huko, mfukie huko peke yake. Lakini sasa pia ukiangalia ni jambo gumu, pengine atakuwa na watoto na jamaa na wao hawachungi Uislamu. Sasa baba amekufa, lakini itakuwaje? Watakwenda mbio hapo, watafute mashehe, watafute kina nani. Hilo halitamsaidia chochote. Hukumu yake ya kufanyiwa ilikuwa ni hii. Haya ndio maelezo sahihi yanayohusu tariku swala. Hayo ni mambo sita hapa duniani. Jambo la saba ambalo ni jambo la akhira, annahu yuhsharu yawma alqiyama ma fir'auna wa Haman wa Qarun wa Ubay bin Khalaf. Atafufuliwa siku ya kiyama pamoja na Fir'aun na Haman na Qarun na Ubay bin Khalaf, kama ilivyopokea Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika al-Musnad. Yani aimmatul kufr, atafufuliwa na vile vigogo vya ukafiri, wal billah. Wala yadkhulu aljanna, wala hataingia peponi. Sio kasema kwamba sasa kwani hiyo pepo yako? Pepo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio anasema hutoingia, li'annahu kafirun. Anasema wala yahillu li ahadi min ahlihi an yad'u lahu, na sio halali kwa yeyote katika jamaa zake kumuombea dua birahmati wal maghfira, kumuombea rahma na maghfira, li'annahu kafirun la yastahiquha, kwa sababu yeye ni kafir na wala hastahiki hilo. Qala ta'ala ma kana linnabii walladhina amanu, haitakikani kwa mtume na kwa wale ambao wameamini, ay yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea maghfira washirikina, walau kanu uli qurba, wajapo wakiwa ni ndugu wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, kwamba wao ni katika watu wa motoni. Falmas'alatu khatiratun jidda, anasema mas'ala ni ya hatari mno. Wa mal asaf fa inna ba'd an-nas yatahawanuna fi hadha al-amr, lakini kwa masikitiko kuna baadhi ya watu wanazembea katika jambo hili, hawajali. Lakini haya ni mambo saba ambayo yanamstahiki tariku sala, na ni mambo makubwa katika mujtamaa wetu, kwa sababu ambao hawaswali wanaonekana wana heshima zaidi kuliko wale ambao wanaswali. Wale wanaopuuza swala watu wanaonekana ni watu maadamu wana pesa, wana jaa, wana utu, wanajua kusema, wana nguvu, wana vyeo. Kwa hiyo wale wanaoswali wamekuwa ni watu wanyonge kabisa, kwa hiyo hawawezi kufanya tamfidhi ya hukumu hizi. Lakini tunatakiwa sisi tuwe wakali, tulisimamie jambo hili na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat, adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana. Allah tabaraka wa ta'ala anasema baada ya kutaja habari za mitume na watu wema, akasema vikafuatia baada yao vizazi viovu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, vizazi viovu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat, vizazi viovu vilivyoipoteza, vilivyoinyongesha sala, wakaipuuza sala. Wattaba'u shahawati, na wakafuata matamanio ya nafsi.
Fasawfa yalqauna ghayya, basi punde utakutana na adhabu ngumu. Kwa hiyo jamaa, as-sala as-sala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana kuswali. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Kadhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam baina ar-rajuli والشرك وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. كذلك يقول شقيق بن عبد الله بن شقيق العقيلي رحمه الله تعالى: ما كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأفعال تركه كفر غير الصلاة. Kwa tahadharini, mtu na jamaa zako, ndugu zako, dada, kaka, zungumza nao kwa upole, kwa ukaribu kabisa, waambie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ubaya wa kuacha kuswali, na uwe tayari kwamba bwana, kama ikiwa wewe hutaki kuswali, basi mimi si ndugu yako, mimi nikifa usinirithi, wala mimi sitakurithi, wala sitakuswalia, wala wewe usisogee katika kabri yangu. Basi mwambieni maneno ya kisawasawa, kukata maneno. Anayetaka atakubali hilo, asiyetaka basi. Lakini mambo yako namna hii. Sasa kama mambo yako namna hii tufanyaje sisi? Na hizi ndio fatawa za ahlul ilm. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Allah tuongoze sisi na waongoze ndugu zetu ambao bado ni wazito katika swala la swala. Na swali linakuja, je, baada ya kalima hii ni kipi kitawajibika, kitawawajibu nini walio kwenye ndoa na mmoja katika wao haswali? Kama ikiwa wana ndoa mmoja haswali, ndoa imevunjika. Ndoa imevunjika na wao katika zinaa, ikiwa wajua hilo. La alikuwa hawajui, ilikuwa ni watu wa shubha, na watoto waliozaliwa watakuwa wamezaliwa katika watu wa shubha, watanasibishwa na huyo baba. Lakini baada ya kujua ndoa imevunjika, hapana mke na mume hapo, kwa sababu mmoja katika wao haswali mpaka arudi katika dini, na akirudi wataoana kwa ndoa mpya. Kwa kauli hizi ni fatawa nimeziacha. Mjalladi wa 12 huu katika Majmuu Fatawa Rasail Ibn Uthaymeen azungumzie masala tarku salatu, na mjalladi wa 10 katika Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawwi'a Sheikh Ibn Baz anazungumzia masala hayo tu na masala mengine kidogo, lakini masala ya tarku sala kuna mambo mengi. Wasilia mbali maulama wengine kina Sheikh al-Islam, kina Ibn al-Qayyim na wengineo. Na Tanga palikuwa na mjadala mzito hapa miaka ya nyuma, kiasi cha miaka 30 hivi, baina mashaikh, mpaka vikaandikwa vitabu, mashaikh wamesimama kwenye msimamo kwamba tariku sala kafir. Sasa tunataka nani tena aje? Aje Jibrili au aje nani atuambie kwamba kuacha kuswali ni ukafiri? Aje nani atuambie sasa? Tosha. Naam. Kama mwanamke haswali, ndio imevunjika, kuna fasiki katika ndoa, takiwa alinganiwe arudi kwenye Uislamu. Naam. Naam. Swala kama hili amelijibu pia vile vile Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sasa ambaye haswali ni baba mathalan au mama. Alipoulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasema, idha taraka al-akhu aw al-ukhtu au ghayruhuma min al-aqarib as-salah falwajibu an-nasiha, atakapoacha kaka au dada na au mwingineo katika jamaa akiacha kuswali, wajibu ni kumnasihi wa tawjihu wasabr ala dhalika, na kumwelekeza na kumvumilia katika hilo, maana kuna wengine wajifanya visoi hawaelewi. Fa in ajaba min tarki as-sala wa hadahu Allah wa tab falhamdulillah, akiitikia katika kule kuacha swala Allah akamuongoza na akatubia, basi alhamdulillah. Wa illa wajabat muqata'atuhu wa hajruhu, na ikitokuwa hivyo itakuwa ni wajibu kumkata na kumuhama. Fala tustajabu da'watuhu min walimatin wala ghairiha, hautaitikiwa wito wake wa walima na usiokuwa walima, wala yud'a li walima, wala hataalikwa kwenye walima, watu kila biriani zao kwenye walima, yeye msimite. Wala yusallamu alayhi, wala hatasalimiwa, wala yuraddu alayhi salam, wala hataitikiwa juu ya kisalamu, hatarudishwa salamu, hatta yatuba ila Allah, mpaka atubie kwa Allah. Lianna jarimatahu adhimatun wa hiya riddatun anil islami fi asahi qawli alulama, kwa sababu kosa lake ni kubwa, uovu wake ni mkubwa, kwa sababu ni ridda, kuritadi kutoka kwenye Uislamu, katika kauli sahihi zaidi miongoni mwa kauli mbili za wanawachuoni. Tarku sala wa ta'ammud lidhalik riddatun anil islam, kuacha kuswali na kukusudia hilo ni kuritadi kutoka kwenye Uislamu.
Akataja hadithi baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirki tarku as-salah, rawahu Muslim fi as-sahih. Kisha akataja hadithi al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Kisha akataja pia kauli yake Allah tabaraka wa taala wakati katika moto utakapoulizwa wale makafiri waliko motoni, ma salakakum fi saqara, ni jambo gani limewaingizeni nyinyi katika moto wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni katika wenye kuswali, katika sura Mudaththir. Kwa hiyo wakaanza watajibu swala lile jambo baya kabisa walilolifanya ambalo ni jambo la kuacha kuswali. Kwa hiyo wajibu kwa muumini pamoja na ndugu zake wanaoacha swala ni kuwanasihi, wafikishie mauidha mazuri kabisa, wape ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, waongoze katika kheri. Baadhi ya ndugu mashallah ni watu wazuri, ukiwanasihi, ukiwapa maneno ya sawasawa, basi huwa wanakubali. Ni ujumbe tu hujafikia. Ukimweleza kwa uzuri mashallah, kwa heshima na kwa ihtiramu, anaitikia sema basi mimi nitaanza kuswali kuanzia leo, anaswali. Lakini wengine ni wajeuri. Sasa akifanya jeuri, wewe basi achana naye, hadha firaqu baini wa baina, ataambiwa hivyo. Kwa hiyo watu wasaidiane katika wema na kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah akiwaongoza wakitubia falhamdulillah, lakini wasipotubu wajabat muqata'atuhum wa hajruhum, kutapasa kuwakata wao na kuwahama, hata yastaqimu wa yatubu, mpaka wanyooke na watubie. Hadha huwa alwajibu ala almuslimin, huo ndio wajibu wa Waislamu, illa alwalidain, mahali shahidi hapo, isipokuwa wazazi wawili. Falwalidani lahuma sha'nu, wazazi wawili hapa anakusudiwa baba na mama. Ammi haingii, shangazi haingii, mjomba haingii, khalat fulani hawaingii hao. Baba na mama tu ndio wameachiwa watu hao wawili. Illa alwalidain, isipokuwa wazazi wawili. Falwalidani lahuma sha'nun akhar, wazazi wawili wao wana shani nyingine, wana jambo jingine. Lianna Allah qala subhanahu fi haqqi alwalidain alkafirain, kwa sababu Allah amesema subhanahu wa ta'ala kuhusiana na haki ya wazazi wawili walio makafiri, wazazi wawili makafiri washirikina wa kupiga vita, anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, nasuhubiana na wao katika dunia kwa wema, katika sura Luqman aya 15. Falwalidani lahuma haqqun adhim, wazazi wawili wana haki kubwa, walau kana kafirain, wajapo wakiwa ni makafiri wawili. Yusbaru alayhima wa yuhsanu ilayhima, watasubiriwa na watafanywa ihsani, wa yurfaqu bihima, na watafanywa upole, wayad'uuhuma ila Allah, na atawalingania kwa Allah azza wa jalla, la'alla Allah yahdiyahuma biasbabihi wala yu'ajjil, huenda Allah akawaongoza kwa sababu zake na wala asifanye haraka. Walau istamarra fil kufri alayhi, walau istamarra fil kufr, na japo wakiendelea kwenye ukafiri na wakiendelea kwenye ukafiri, alayhi an yansahahuma wa yuwajjihahuma ila alkhairi, ni wajibu juu yake kuwanasihi na kuongoza kwenye kheri, wayastaina ala dhalika, na kutaka msaada juu ya hilo, biman yara min aqaribihi wa ikhwani, kwa yule anayewaona katika jamaa zake na ndugu zake, wa ahbabihi, na wapenzi wake. Yani watumie watu, hata kama akamshtaki mahali fulani hivi kwa wazee wa baraza, akamshtaki kwa kiongozi, kwa chifu, kwa nani, bwana baba yangu mimi haswali, nenda kazungumze naye. Ukawatumia wale watu ambao wanaona kwamba hawa wanaweza kumudu. Usikae kimya tu ukamwacha, ah, baba swali, shauri yake bwana. La, akifa huyo atakuwa amekufa kafir, atakufa kafir, utakula hasara wewe, hutaruhusiwa tena wewe kumwombea maghfira huyu, kwa sababu ni tariku sala. Kwa tafuta watu wa kumweza kumshawishi ili wamnasihi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yastamiru fi nasihati wa ihsani hatta yuslima au yamuta, bali ataendelea yeye kuwa nasihi na kuwapafanya ihsani mpaka wasilimu au wafi. Naam, basi ndio hivyo. Kwa hiyo nasaha kuhusu wazazi, wazazi wana wijha nadhar muayyana katika sheria, lakini akaribu wengine wote, ndugu, baba mmoja, mama mmoja, makaka na wakina dada, wajomba na mashangazi, maamam na wengineo, hawa wote mlango wao ni mlango wa kufanywa nasaha na kuelekezwa kwa upole na kunasihiwa na kupewa mauidha, wakinyooka wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala, fa ikhwanukum fi ddin, Ni ndugu zenu katika dini, muongeze mahaba na mapenzi juu yao maadamu wanasimamisha swala. Wa illa watakapokuwa sasa hatutaki sisi, anaonyesha ukaidi hivi hivi, akuitikia tu akuondoshe njiani, lakini siku zinakatika hataki kuswali, basi wajibu juu yako kumkata ndugu yako huyo, na wala huambiwi kwamba wewe umevunja udugu, kauvunja yeye tayari kwa kuacha kuswali. Usishiriki katika mambo yao. Msimamo mgumu sana huo, lakini ndio dini. Sasa tutafanyaje? Ndugu zetu wataka, lakini dini yatuelekeza hivi. Naam,
Hili jambo ambalo nimelizungumza nzito sana kulingana na jamii tulizokuwa nayo.
sana jamii imekuwa nzito katika hili. Naam.
Kwamba wakati mwongozo, kwa sababu tunakuwa katika jamii halisi, yaani kuna baadhi ya madhambi ni makubwa katika Uislamu, lakini kulingana na jamii yale madhambi jinsi zilivyo, yale madhambi wameshayazoea kiasi ambacho wanaona pia ni kawaida. Lakini vile vile changamoto nyingine kwamba mashekhe katika miji jambo la swala hawajalipatiliza kiasi ambacho hawatoi umuhimu wa swala, kwa jamii haija.
Kwa hiyo miongoni mwa watu wa kunasihiwa kwanza ni hao mashekhe na walimu na maimamu, wafikishiwe fatawa za wanawachuoni juu ya ubaya wa kuacha kuswali, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wanaoharibu katika hili, wawe wakali katika jambo hili. Bali masikitiko, utakuta wengine ni walimu na ni mashekhe lakini hawaswali au swala zao za mtego mtego. Sasa utaona wewe unafikiria nini hapo? Lakini kuna mambo mengine ni dhambi wala hazijafikia kwenye ukafiri, lakini udugu utakufa. Mtu zakawa tu amekosana na ndugu yake kuhusu mtoto, labda wewe umempiga mtoto wa ndugu yako, umemfanyia hivi, basi baba yake atakasirika na udugu utakufa, waonee watoto wangu. Au lau mathalan wewe wajua kwamba ndugu yako wewe jamaa yako wa karibu anazini na mke wako, afana Allah wa iyyakum, dhambi ni kabira, hajatoka kwenye Uislamu, lakini mtu anaweza akachukua hatua kali akaua kabisa, au dugu ukafa. Anifanya vipi? Anifanyia mambo kama nini? Kwa sababu amekufanyia jarima. Sasa kuna jarima nyingine, tarku sala. Mbona hii vipi? Hii hapa vipi hapa? Mbona uchukui hatua kali? Yaani sisemi kwamba hii ni halali yafaa, haina neno, la, nazungumzia namna kile kiwango cha kuweza kuyafikiria makosa watu wanayofanya na kuchukua hukumu. Mbona jambo hili tunaona la kawaida tu, tutakaa twana nao matariku sala, tutazungumza nao, hatuwaambii kitu, bali waweza kukaa na mtu tariku swala mwezi mzima, wewe waswali, yeye kakaa tu wala hasemi kitu, umwambii wewe. Hadha khata, wewe pia upata dhambi katika hilo, utakiwa utubu kwa Allah tabaraka wa taala. Kaifa taskut ala hadha? Vipi unaweza kunyamaza katika jambo kama hili? Unatakiwa umfikishie kwamba tarku sala ni kufra, na sisi udugu wetu una mipaka, ujamaa wetu una mipaka. Maadamu huswali, mimi mwisho wangu ni hapa, kwangu usije, na mimi kwako usije. Tayib, naam. Kwani tauba maana yake nini? Kafiri anapotubia maana yake nini? Atamke shahada arudi kwenye Uislamu. Atamke kwenye shahada arudi, fa intabu wa aqamu as-sala wa atau az-zaka fa ikhwanukum fi ad-din. Wakitubia yani wakaacha hiyo kufuru, kwa maana wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala na wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Ili jambo hili mustathna limetolewa, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amelitaja hili katika kitabu chake Hukmu Tariki Salah. Istithna yake imekuja katika hadithi, kisha ataletwa yule ambaye alikuwa anazuia zaka, thumma yura sabiluhu, kisha itaangaliwa njia yake, thumma yura sabiluhu, njia yake itaangaliwa, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Allah akitaka atamsamehe, atampeleka peponi, akitaka atampeleka motoni yule ambaye atakuwa ameacha kutoa zaka. Inaonyesha kwamba huyu ni fasik. Kwa hiyo imefanywa istithna kwa nasi hii. Ama tarku sala la, udugu utavunjika kwa sababu ya kuacha kuswali. Kwa hiyo ili arudi katika swala, tauba, alafu asimamishe swala, kuikana kufuru na arudi katika as-sala. Nasallallahu lana wa lakum al-afia. Maneno haya tunayozungumza, tunajua kwamba hata sisi wenyewe yatuumiza, kwa sababu ndio jamii imetuzunguka, ndugu, makaka, wajomba, madada, mashangazi wako katika hali hizo. Naam, watu watahama, watakwenda kwenye walii mwingine aliyekuwa abad, yani kama baba haswali lakini kaka yake anaswali, basi yule anatakiwa ozeshe. Na wewe ukishajua hivyo, mtapanga njama. Kama mathalan ataleta shida mzee hapo kwamba mtaozesha vipi mtoto wangu, njoo useme.
Sema kusema nyinyi mwaitana kipembeni tena muozeshana tena upya ili kumaliza. Lakini la, kama ikiwa mwaweza kumkwepa mamkwepa tu, sababu huyu la yasluhu, aslihi huyu kuwa walii, haslihi kuwa walii, ataharibu ndoa yako kwa sababu yeye na huyu hawana wilaya juu yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.